Ya wewe mwanangu Bongo24, the house of all exclusive stories, mnaitwa Mr. Mamen bwana. Asante kwa kwamba nazidi kusubscribe na like na comment. Ni kikao chingine na mabrother Niva Super Mario. Ukiona bwana tumekaa hapa kwenye hichi kikao, unajua kuna vitu ambavyo tunapaswa kuweza kuvizungumzia, si ndio hivyo? Mambo yamekuwa yamechangamka kwa mitandao, nani anaongoza, nani sijui anakimbiza kwenye listi kakamata nani, huku Diamond, huku Harmonize, huku Jux, huku mara Rayvanny. Nikasema sio kesi nije kuzungumza na mabrother Niva Super Mario. Bwana, kwaje mabrother?
Eh bwana, poa tu, inakuwaje?
Safi kama kaa.
Ah, kama dawa.
Uko vyema?
Mimi niko vyema Mnyamwezi, niko vyema vibaya mna. Ni unajua tunamaliza maliza mwezi. Huku tukiwa tunalealea kidogo tukiangalia mitandao inasemaje. Yeah.
Mwezi kama umekupenda, unajua tumepishana siku kadhaa tu, lakini naona
Yeah, of course mwezi lazima unipende kulingana kuna vitu vingi ndani ya mwezi huu mtu uvifanye. Ile kuzurura zurura usiku, toka toka usiku, ufanye muda wote uko vyombo, mtu vyombo vyenyewe unapiga mtu vyombo vikali, unywe misosi majuisi kwa wingi, unapumzisha akili. Ukitoka location modi zako nyumbani, umechill, una check movie, una check nini, sababu vishawishi shawishi vile vinakopoa vipo, kulala kwa wakati. Mtu anaweza kushangaa siku mbili mtu anafululiza kwenye mabaa tu mabata tu, kwanza mwanzo umeinga, umetoka huku umeingia huku, umetoka mkoa umeingia mkoa huu, kisa hivi kila mtu kwanza katulia. Kwa hiyo mimi kwangu mimi mara nyingi sana mwezi wa Ramadhani waga inanipenda sana. Sana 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 sana.
basi hongera kwa.
Asante. So unazungumzia, ukizungumzia, ukiangalia tena mazingatio tena Mnyamwezi niko single. Hamna nini zingua.
Sawa.
Yeah.
Bwana sasa my brother Niva, kuna habari zinaendelea katika mitandao hii ya kijamii. Ndugu zako bwana wameanza kuchangamsha game huko.
Ah, kina nani?
Ndugu zako kina Diamondplatnumz, kina Harmonize, kina Jux, mambo yameanza na haya yote yameanzia pale kupitia ile Charts Tanzania, ile chart ambayo ndo huwa inahusisha kuposti zile streamed katika mitandao ambayo ameyafanya. Tuanze na hii bwana, hii inasema top 10 most streamed song on Spotify Tanzania all time, yani nyimbo ambazo watu wamezisikiliza sana kupitia mtandao wa Spotify kwa muda wote, au sio? Katika hii top 10 ngoma ya kwanza ni ya Tetema ambayo ni ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, takriban watu kama milioni 41 hivi na 300,000 na share hivi wameiangalia.
Rayvanny, Diamond, okay. Namba moja.
Ukija namba 2 ni Commando ambayo ni ya Mavokali ambayo yeye ina 21 milioni na uishia kuendelea. Namba 3 ni African Beauty ya Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha Omarion.
Sasa zamani.
Ndio, lakini si ndo all time, yani kwa muda wote ambazo zimetoka.
Sawa.
Namba 4 ni Inama ya Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha Fally Ipupa.
Wenyewe pia ya zamani.
Namba 5 ni Single Again ya Harmonize, 10 na ushare huko.
Yes, oh, yeah, yeah.
Namba 6 ni Jeje ya Diamondplatnumz, milioni 9 na ushare huko.
Monde mbona yuko hivyo akachia watoto? Yaani yeye tu majina yake hata ehe.
Namba 7 tena ni Shu ya Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha Shley. Namba 8 kuendelea. Namba 8 tena ni Marry You ya Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha Deo.
Jini hilo.
Namba 9 tena ni Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide.
Ah. Kwa hapa wasanii ambao
Namba 10 tena ya mwisho ni top 10 ni Enjoy Jux akiwa amemshirikisha Diamondplatnumz.
Kwa wale kwa kifupi hapa wasanii ambao yani Mondi ana vitu kama visaba hivi. Yaani kwa Mondi ni kama vitu vinane. Namba moja huyo kwa Mondi. Yaani Mavokali huyo ndo hayupo kwa Mondi. Si ndio? Mavokali yeye hayupo kwa Mondi. Amo hayupo kwa Mondi. Ila kwa kifupi yani tuseme kwamba alokopo hayupo kwa Mondi wala kupita kwa Mondi ni Mavokali peke yake. Na yeye ndo kachukua namba 2.
Kachua namba 2.
Atalogwa. Anajipenda kweli. Wewe Mavokali wewe. Wewe katikati ya misitu na nyika mwanangu unapasua peke yako, afu Simba yuko na vijana wake ana chui chui bora bwana. Ana hao sijui nini tembo sio vijana wake, ana chui, ana yule duma yule sijui nani chita. Wewe unakatisha namba 2 yani umegoma ni mwanangu. Harmonize namba 5. Nani Rayvanny namba 1. Sasa hii Rayvanny namba 1 bado kule kule kwa Mondi kwa sababu Mondi yupo. Kwa Jux bado vile Diamond bado yupo. Haya, hapo kwa Shu Diamond bado yupo. Peke yake haya Jeje Mondi. Kwa hiyo ni single single to single gang. Single gang kama kawaida mwanangu. Hapo amo kajitutumua. Amo kajitutumua. Kwa hiyo hapa Hapo tufanyeje hapo? Kumekuja kwangu tufanyeje? Yani tufanyeje yani?
Sawa.
Kwamba tu hii chatting tufanyeje yani kwamba yani mpaka dakika hii mimi na enjoy kumuona Amo yuko namba 5.
Okay.
Alafu nyimbo yeye Amo kaimba peke yake.
Sawa sawa.
Umeona hizi zingine zote zinaonekana zina featuring, lakini hii iko peke yake single gang.
Sasa hapo kwenye featuring hapo Rayvanny naye aliposti kuonesha kwamba featuring yani haihusiani kwenye muziki.
Inahusiana. Featuring inahusiana. Inahusiana. Wao kuniambia hii Tetema nani angefanya peke yake tungeisikiliza. Monde na watu wake, tuacheni Konde angekuja kukaa namba 1.
Bwana Niva.
Konde angekuja kukaa namba 1 sababu kuna wasomo na aibu. Yani namba 5 itakiwa ndio iwe namba 1. Ila umeona kwa sababu watashaelewana, acha tu balance mzigo.
Sasa si numbers ndo zinaongea huku pembeni.
Namba zinaongea pembeni wapi bwana, hizi zinaeleweka, zinaeditika hizo. Mimi nikueditia ya kwangu sasa hivi kwenye simu hapa. Alafu niitume uone inavyoenda kutokea. Yaani hapo wewe kuna msanii alikosaga tuzo Tanzania yetu H Baba, tuzo za filamu zilikuwa zimemzingua. Akaenda kutengeneza tuzo za KA, alitengeneza tuzo ya KA ndo msanii bora, Dully Taxi ndo director bora, mke wake Flora Mvungi kipindi kile alimpa ndo msanii bora wa kike, na mtoto wake H Baba wa Tanzanite alimpa ndo mtoto bora wa wasanii mwenye afya. Kwa sababu kila kitu akishindikaniki bwana. Watu wakiamua kufanya wanafanya. Kwa hiyo mtu akiamua kuweka hiyo anaweka tu fresh, lakini namba 5 mimi hapo bado niko namba 5, nasimama na namba 5. Namba 5 yuko peke yake Amo hapo kapiga.
Ambayo ni single again
Umeupiga mwingi mdogo wangu.
Sasa Harmonize yeye akaposti kupitia Insta story yake kuambia TMA Tanzania Music Awards kwamba hapo katika listi kushajieleza kwamba ngoma ya msanii ambaye ameimba peke yake iko namba 5 na ngoma ambayo imetoka katika kipindi hicho ambacho Tanzania Music Awards ndo zinataka mtu aweze kupeleka ngoma yake mwaka jana hiyo, au sio?
Yeah.
Ndo wanasema sasa hivi watu wasiangalie sana, utaratibu ushaonekana, apewe tuzo zake.
Yeah, ndio. Hapo utaratibu ndio ushaonekana ndio. Sasa mtu yuko peke yake afu goma limeenda, utaenda kumwambiaje? Yaani unataka kumwambia kwamba huyu hii za featuring na katu na ya peke yake tu imekula 10 peke yake. Hii ya featuring huko wakigawana gawana za kwao, haya Monde achukue asilimia zake na huyu achukue zake. Unajikuta huyu ana 3 tu. Kwa hapo waangalie kweli kwenye awards vitu kama hivi ndio vinazingatia. Hata kwetu kwenye Bongo Movie huko kuna baadhi ya vitu vingi sana watu wanakosea. Ila sisi ndio maana tumeona ili kutokubishana nao tumekaa pembeni, hatushiriki. Washiriki watoto wapambane wenyewe. Baada ya kuja kuona nao kuna miayusho watakaa pembeni, watakuja wengine, kizazi kipya kitakachokuja kitashiriki. Yaani pale lazima mtu ushiriki. Sio, umeelewa? Lakini zile enzi za tuzo zetu sisi tunafanya zile tuzo zetu sisi kweli za steps za nani. Msanii akigawa tuzo unaona kweli ukatugawa tuzo ana haki ya kugawa tuzo.
Okay.
Umeelewa? Sasa mtu anagawa tuzo, mtu anatoka kwenye tuzo ananungunika. Au alokopo nje mashabiki waona yeye. Yaani tuzo zetu sisi sasa hivi hapa nyumbani zipo kama vile Yanga na goli la Yanga South Africa. Yani ile Yanga yani unafunga goli ili kwenda penalti.
Okay.
So unafunga goli ili kwa ajili upate ushindi. Yani ndio tuzo zilivyo. Yani unaonekana kabisa mshindi ni fulani, yani kiaki kabisa, lakini unaambua sio. Ndio mambo yako hivyo duniani kote. Ulimwengu unabadilika na vitu vingi vinakuja vya mazombi. Kwa hapa Amo agewe maua yake mapema, na kwenye tuzo tutalizungumzia hilo, sitabaki nalo kimya. Hey, wamnyime tuzo mwaka huu Amo. Wale waandaji tuzo wale, tena uzuri wake sifungani nao popote wale. Watajuta, wizara itajua. Yaani wizara itajua.
Sasa
Na atakayeleta mdomo kutaka kufanya na njibu, hata kama yuko pale bodi ya nini sijui yuko sota sio kwa nini, nikutana naye bana mpiga kama kawaida. Ngumi kama kawaida. Sababu mimi bodi ya filamu sio kwao, sio muziki.
Jux bwana naye akajibu kwamba hakuna asiyejua kwamba Enjoy ndiyo ngoma ambayo imependwa na vijana wa rika lote tangu itoke hiyo mwaka jana, naye akajibu kwa upande wake kama anamjibu kijana hapo juu.
Ah, kweli Enjoy imependwa. Imependwa. Mimi napendaga kuongea ukweli. Kwenye haki mpeni mtu haki yake. Tetema imefanya vizuri, watu wameipenda. Lakini featuring Enjoy imefanya vizuri, watu wameipenda, lakini wameleka jina linalopendwa na Watanzania. Mondi, umenielewa? Peke yao Jux katoa ngapi aziko haijawahi kuwekwa katika hiyo chat. Wazo kwa nimewekwa katika hiyo chat. Jini lile, zombie. Umeona bwana? Harmonize kama kawaida ni mtu ambaye hajawahi kutuangushaga timu yake. Yani sisi tuko naye. Kwa hiyo huyu akijibu, mwache ajibu kwa sababu anajibu kwanza kwa furaha. Pili hapo mimi sijaona bifu. Wao wote waliopost hamna bifu juu hapo. Yaani kama mkujigamba, yani kama mtu ana mimi ngoma yangu, yani kama ile mtu katetea ngoma yake. Yaani hamna bifu. Yaani ukiangalia hata walivyopost the way Hata mimi pia nimejaribu hapo kukaa unaposema, mimi angalia nimepitia, si umeona? Nimepitia hapa baadhi ya hizi chatting kweli hamna bifu yoyote. Umeona, mimi sijaona bifu yoyote mtu labda akamjibu mwenzie vibaya. Yaani kila mtu anatamba ile bwana yeye mimi mwenyewe hivi hivi. Yaani hiyo ni sasa umefanya kitu tayari kipo huko. Wangapi itakiwa watamani? Malegend yenyewe sijaona nyimbo zao zikiwepo hapo. Kina Mablaza Iwaya, kina Fidikiwa, kina nani, kina nani, hata kama ni za zamani. Umeona bwana, kina Nature, kina nani sijaziona. Timizi kwamba watu hawasikilizi why hao. Afu hiyo haiongopi hiyo. Kwa hiyo ni mtu akipost kwa kujigamba it's okay, lazima mtu ujivunie babu. Jux ana haki kujivunia, watu hawajakaa katika hizo chat mara ngapi? Umeelewa? Yaani ni kitu ambacho yeye kwake kinampa faraja na ameshaona kabisa ana wangapi na kajitahidi.
Milioni 6.
Milioni 6. Milioni 6 si ndio? Milioni 6 yani single milioni 10 na amo utatuua. Unawakaba watoto wa watu.
Hiyo kwa mwaka hiyo.
Shauri lako. Hiyo kwa mwaka tu. Jux kajitahidi milioni 6 yake. Amo ana 10 peke yake, peke yake ana 10. Jux ana 6 akiwa yuko na Diamond. Tutoe hapo Mondi achukue zake na Jux achukue za kwake, hayupo hapo. Hapo anakopo hayupo. Kwa of course kwamba kujivunia kwa kila mtu kwa kile ambacho amekifanya na kwa ubora wa hali ya juu, kwa ni haki mtu kujisifu. Sio ni bifu, hamna bifu, hamna ubaya wowote hapo ya.
Kuingia kwenye hii page nikaona comment ya kwanza hapa inasema kwamba hakuna nyimbo yenye Diamond kaimba peke yake. Hapo Harmonize and Mavokali, I salute you guys kama solo artist.
Yeah. Yeah. Ndio, wewe unaonaje sasa? Nyimbo ya Mondi peke yake haipo kweli. Ila mashabiki zake wamesikiliza kupitia vile ambavyo vingine amevifanya. Sasa ndo kama vile yani kwa kifupi hapo Harmonize, Mavokali na Diamond ndio waliokuwa wamefanya kazi kubwa sana mpaka hiyo chat imewekwa. Yaani huo ni ukweli. Lakini tutoe Diamond, tumtoe Mavokali, tumtoe Harmonize. Kwa hao waliobaki unahisi hapo mshinda angekuwa nani kukaa kwenye chat hapo? Hamna. Hamna. Unaweza kushangaa bahati mbaya bu zari lako umewekwa wewe mameni. Na nyimbo uda.
Sasa mimi naimba.
Ndio ujue atakuwa maajabu ya dunia. Hujamaliza vyote kuviona.
Sawa sawa.
Yeah.
Sahihi kabisa. Sawa, Brother Niva, tupongeze basi hichi kitu ambacho kimetokea. Streamed 41,000, streamed 21,000.
Kwa kupongeza nimesema kweli mwanzoni, nimerudia. Hongera zake bwana Rayvanny. Hongera zake kwa sababu milioni 41 sio ndo kwa tetema nyimbo ambayo ya muda. Umeona bwana. Pili, Mavokali naye pia hongera zake milioni 21 fiko peke yake dogo. Ndio maana nikasema sijakalogwa huyu. Si umeelewa? Haya, African Beauty bwana Mondi huyo tushampa pongezi mpaka tumechoka. Umeona bwana Inama Diamond yani mpaka tumemchoka kumpa pongezi. Maana pongezi sasa za nini sasa? Yani akitoa basi. Single huyo ndo mtu pekee ambaye anatakiwa achukue tuzo ya msanii bora African America mwaka huu. Si umenielewa? Na ndo lebo bora ambayo imetoa vipaji vingi ambavyo vinaenda vinatumiwa na watu wengine kwa ajili ya kuvichafua. Si umenielewa bwana? Kwa huyo mtu mwacheni. Huyu hapa. Huyu mimi naomba kweli Mavokali mdogo wangu sina ubaya naye, lakini hawezi pia kusema eti tunasema mwisho yeye na Amo pale nge huko yeye ana komando komando mwenzake ana mingapi? Ni vitu kibao. Kwa hiyo kwenye tuzo za zitakazokuja mwaka huu atulie pembeni tu atupishe. Tutampa tu tuzo za viti maalum akae kwanza kwa mwakani ajipange. Ila hapa tuzo ya Amo. Kwa hiyo hongera kwa wote, of course chat imesema ukweli na hapa tunawapa hongera watu ambao hela zao na uhakika zishatumika na zishaisha. Watu wanapenda sana kula bata.
Ndio.
Katoto Rayvanny kana zurula zurula sana siku hizi, kanakula sana bata. Hela ishaisha ya hii chat, labda asubuhi nyingine ya YouTube.
Kwa India.
Alikuwa India. Sasa kule alipoenda kule mzee, sijui kama pilipili za kule zimemwacha salama. Kule hadi juisi wanatia pilipili.
Shukrani wallahi.
Pamoja sana mimi na hasira, umekuja leo mimi na hasira, unajua tumeona tulivyonyimwa goli letu sisi. Wananchi tumeona tulivyonyimwa goli. Atumenyamaza, tuongee chochote. Ila wasije wakajitusu.
Mngekuwa mshafuzu.
Sisi tushafuzu tayari. Sasa dunia yenyewe imeona. Ila wasije wakasubutu wakajiroga tunavyojua nchi hii ya fitna hii. Wale wasauzi wale wakakutana na Simba au Yanga kwenye michuano ya mabingwa uwanja huu hapa huu. Tupo hapa. Yaani kwanza unaanzia meza pale uwanjani kipi unaingia tu. Yaani kipi unaingia tu. Tunacho kushangaa uwanja wetu wa kuangalia mashabiki tu nyekundu hapo hapo. Yaani kwa nini unaangalia mashabiki? Umewasonya nyekundu. Dadadadeki. Yaani fitna ya kwanza inaanzia hapo. Yaani nyekundu. Ukienda chumba cha mapumziko ukitoka kocha.
Kamati ya ufundi na mabeki yote nyekundu, mmechafua vyoo. Yaani fitna tutakazowafanyia hapa. Hey, wajifanyaje? Wapumbavu wale watoto uhuru tuwape sisi, afu bado wanatufanyia fitna sisi baba zao. Mandela tumemficha Morogoro sisi, watoto wana adabu wale. Hey, mimi niuma sana. Sasa hizo sumu za panya zinavyopita afu kipindi hiki na hasira wanamaanisha nini kwangu? Mbona kama wanatafutia ubaya? Wanapitisha sumu ya panya, mimi na hasira hivi.
Basi tusifike huko.
Hebu niache kwanza. Mimi ninavyoipenda Yanga afu mtu anapitisha sumu ya panya anatakia nini mimi? Sisi tushadhulumiwa goli. Ushindi.
Haya bwana, referee ambayo umesababisha ili swala la chuki kwa Young Africans wanakusubiri bwana, kwa wema tumweze kuyajenga na Watanzania. Mnaitwa Mohamed Lakini Bongo24.
Shida yule mwenye timu yake si ndo tunasikia rais hajaongea chochote. Wewe ndo unakuwa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika. Timu yako umeona kabisa vile vitu watu kupitia timu yako umependelewa. Kwa nini usionyeshe mfano kwenye timu yako bwana, kutokana na ile timu yangu haijashinda ikae pembeni.
Wewe kuweza.
Yule rais atakuja na yeye.
Wewe kuweza.
Labda uzinduzi wasipange huku.
Wewe kwa rais kuweza.
Hayo na nzito hiyo.
Mpaka wakati mwingine. Ciao.